Ah? Kwa hizi ndo akili za watu wafupi, si ndio?
Wewe. Odila. Toka nje bana, nimeshakuona unajificha nini? Odila. Acha mambo yako bwana.
Kwa mwanangu, yaani baada ya mitego yenu yote mliweka mnikamate imeshindikana. Sasa mmeamua mnifuate hadi nyumbani, sio?
Sikiza nikwambie. Siku zote watu wafupi ndo tuliogundua ngazi. Huwezi kuamini yule jamaa nilimpiga na mchanga machoni nikakimbia. Afu kwani ulijuaje kwamba nipo na yule jamaa?
Sikiza nikwambie Mandinga. Yaani mimi shule sikuenda kucheza bro, nimesoma na akili zangu. Hasa siku zile ulivyonipigia simu njoo kwenye mwembe. Nikafika pale. Baada ya kufika tu Machala akanicheza. Kapanda juu ya mwembe. Kwa mimi hadi kipindi mnafika pale mimi nilikuwa nawacheki tu. Kafanya vitu vyenu pale mimi na wazoom tu nipo juu ya mwembe. Piga simu katoa betri. Simu ilikuwa haipatikani. Hadi kipindi mnaondoka mimi nilikuwa nawacheki. Sasa mwanangu una akili mbovu wewe kweli. Kwa mshikaji wako angenikamata siku ile nikatekate mwanangu wewe ungechukulia fresh sio?
Sikiza nikwambie. Yule jamaa aliniwekea mitego kisha akawa amenikamata. Hivyo alinilazimisha kukupigia simu. Lakini vipi, simu yako umeipata?
Da. Simu nimepata wapi ndugu yangu? Yaani nimezunguka, nimehangaika, nimemtafuta yule mwanamke lakini wapi? Alikonielekeza siku zile akanipigia simu mwenyewe anafika pale eti hayupo. Katokea ndugu yake ananiambia, "Ah, shule simfahamu, wala hapa kai." Konda kama hivyo mwanangu sijamuona toka siku ile.
Okay, sikia. Mimi wakati nilikuwa nakimbia huku nilimuona yule mwanamke. Kwa hiyo twende sasa hivi hapo kwa yule mwanamke.
We, naijua hiyo. Yaani bro nitoe hapo nyumbani unipeleke kwa mshikaji wako wangu. Kwa leo umeamua mtumie hiyo mbinu mnitegetege mnikamate. Ah, kamwambia imefeli. Hiyo kamba nimeikataa bro. Tafuta nyingine.
Kwa hiyo mwanangu, yani siku hizi unaanza kuacha kuniamini, si ndivyo?
Na kuaminije mwanetu wakati wewe mwenyewe sinichi? Kama uliweza siku ile kunicholesha unipigia simu na nipanga fure. Lakini sio kesi, sikia. Una uhakika mwanamke umemwona?
Eh.
Sasa sikia Mandinga. Time hii nikikuta unanichezea kwenye mitego ya kijinga kijinga. Wallahi mimi na wewe hakuna na sahani moja. Tunaenda huko lakini jichanganye.
Haya bana, twende.
Tangulia basi twende.
Kaka, we kaka. Toka kunjoni mambo mapya tena haya. Wai. Haya, marehemu mtarajiwa. Hivyo kizibo, huoni hata aibu kakaangu? Yaani kabisa, eti unataka kujua kwa sababu ya wanawake. Wanawake ameisha. Ungeniambia hata mimi ungenipigia hata simu, ningeambia dada yangu mimi nateseka kwa sababu ya wanawake. Ungenipigia simu ningekuja hata na wanawake huko watatu.
Wewe nini unachomwambia?
Hapana kaka, ni kawaida.
Ingia ndani.
Kaka jamani.
Hivi Ni kwa nini wanatusumbua sana wewe? Mpaka dada ameacha kazi zake mjini na amekuja huku. Tumekutafuta bila mafanikio. Na hivi sasa tunavyoongea ameenda polisi. Lakini mbona wasaliti walikuwepo enzi za mitume na mitume? Hata Yesu mwenyewe alisalitiwa. Sikiza nikwambie mdogo wangu, wanawake wasaliti wapo na wataendelea kuwepo. Dawa ya msaliti ni kuoa mwanamke mzuri zaidi yake. Hiyo ndo dawa yao.
Kaka, sijajia hayo kabisa. Ujio wangu hapa ni kuja kuwajulisha ya kuwa nimerudi na sasa nipo nyumbani kwangu. Msihangaike tena kunitafuta. Kingine, kuhusu mke wangu, wewe ndo sababu ya yote, na kwa sasa siruhusu kupokea ushauri kutoka kwa mtu yeyote yule. Acha tu nijiendeshe maisha yangu mwenyewe.
Mjinga sana wewe. Yaani mtu namshauri hataki kuchukua ushauri.
Oh, sikia Mandinga. Machala ishanicheza huku tunakoenda sio salama.
Wewe bwana, acha uoga bwana. Wewe mtoto wa kiume, hem twende basi ukachukue simu yako wewe kwa yule mwanamke. Au umemwachia yule mwanamke?
Sikiliza Mandinga. Yaani kwa makosa yote ambayo umenifanyia wewe, sasa hii ni kama adhabu nakupa. Nenda huko kukutana yule mwanamke akupatie simu yangu niletee. Si unajua simu yako ninayo mimi. Sasa usiponiletea simu yangu na mimi simu yako sikupi. Ukileta simu tunabadilishana. Kwa fanya hivyo.
Sikiliza nikwambie bwana. Lengo la kwenda mimi na wewe kusudi yule bwana akitokea tujiami wote.
Afu kweli wewe mjinga. Yaani unaona sasa ujinga wako? Yaani kama vile bado unanitega tega unipeleke kwa mshikaji wako. Nishakwambiaje? Hiyo michezo mimi mwanangu siingiage hiyo michezo ya kijinga kijinga, triki zenu nazijua mimi. Sasa wewe fanya kama nilivyokuambia. Kalete simu. Sasa ukiniletea simu yangu na mimi ndo nakupa simu yako. La sivyo bado tunabadilishana. Wewe unajifanya mjanja, mimi mwenyewe mjanja. Sasa wewe fanya hivi. Tembea mbele.
Sema baridi.
Oh, huja na simu sio sema baridi tu afu dakika za mwisho he. La sivyo si.
Odi? Odi?
Sasa dada, unapigaje hodi na mlango unaonekana upo wazi na hapa ni kwako?
Hebu acha maswali ya kipumbavu basi. Unajua kabisa nimeyakanyaga afu unaniuliza kuhusu kupiga hodi. Sasa nimeambiwa Kiziba amerudi hapa. Alafu Kiziba unakuja simuoni wala hakuna mtu yote hapa nyumbani. Jamani.
Unaenda wapi? Rudisha hizo nyayo zako hapo. Mnaweza kuniambia mmefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Lakini mume wangu, mimi nimekuja tu tuongee aishi.
Matatizo ambayo umenisababishia hayajakwisha, umeamua kurudi tena hapa kwangu. Umefanya nimeonekana sina akili na familia yangu, sina akili na jamii ambayo inanizunguka kwa maamuzi ambayo nilihitaji kuyachukua.
Leo hii unarudi tena kwangu, si ndio?
Mume wangu, mimi naomba tu nisamehe. Nimechoka kujificha ficha mimi.
Pita ndani. Ingia ndani.
Sasa shemeji, ndani aingie ghafla na aingie ndani kufanyaje?
Tulia, hayakuhusu. Unakuwa utapambana na majanga yako. Kwani umemleta hapa ili mje kufanya nini?
Lakini mume wangu si ndio imeisha?
Nimekwambia pita ndani. Asante kwa kuniletea mgeni wangu. Unaweza ukaenda.